Na ni jinsi gani ulivyopokea Injili, ni jinsi gani ulivyopokea wokovu, upendo wako wa kwanza, ule wakati wa kwanza ulipokwenda kubatizwa, ukapokea ubatizo wa kufa na kufufuka na Kristo, ulikuwa na upendo, ulikuwa huchelewi kanisani, ulikuwa hukosi kwenye kwaya, ulikuwa hukosi kwenye maombi, lakini Mungu leo ana neno juu yako kwa sababu umeuacha upendo wa kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika hapa kweli naomba hadi mchungaji wako anajua kama wewe ni mwana maombi mazuri, lakini ukifika nyumbani au ukiwa barabarani huonani. Nina neno juu yako kama umeuacha upendo wako wa kwanza. Mara ya kwanza ulikuwa unajisifu kwa ajili ya wokovu wako. Ukifika barabarani unahubiri Injili. Ukifika palipo na kilema unatamani mwekee mikono muombee ainuke, lakini imani yako imeshuka. Sasa hivi unaona kama huwezi. Ana neno juu yako. Kuwa umepoteza. Usimame hapo ulipo, uruke mara tano, mwambie nashukuru, mwambie Yesu kwamba nashukuru Bwana Yesu. Ruka mara tano, nyosha mkono, mwambie Yesu kwamba nashukuru Bwana Yesu. Halafu kitoka hapo mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Yehova, Jehova, Yehova. Mchungaji anasema Mungu anapenda kukifanya kitu kipya katika maisha yako. Waambie watu watano, usikae, waambie watu watano, wewe unakaa unafanya nini? Unasubiri nini tena? Na wewe unatakiwa hao watu wape baraka zao. Mungu anakwenda kukufanyia kipya katika maisha yako. Mungu anakwenda kukufanyia kitu kipya katika maisha yako. Mungu anakwenda kukufanyia.